Unakaa na wavuta bangi na wavuta sigara wakati mwingi, unakaa na wavuta bangi wakati mwingi. Wewe ulikuwa uvuti bangi, unakaa na wambea wakati mwingi. Wewe ulikuwa sio mzungumzaji, automatic unaanza kujikuta unazungumza. Ikiwa nguvu ama shetani watu wake wana uwezo wa kukuvuvia na wewe ukachukua ile hali. Mimi naamini Mungu ana uwezo mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimekwambia hata kama kwa picha yako unaweza ukatazama ukasema kongamano, wamesema tafsiri yake kwa lugha ya msamiati wa kawaida wa Kiswahili kilichoko kwenye kamusi, kongamano ni mkusanyiko wa wataalamu wanaojadili jambo fulani muhimu nyeti na kulipatia ufumbuzi wake. Unasema, unaweza ukaangalia sasa hapa ukasema pana mtaalamu gani hapa katikati yetu? Nani miongoni mwetu anaonekana mtaalamu? Ngoja nikwambie ya kwamba hapa tulipo ni wataalamu. Kama sio mtaalamu umebaki wewe tu. Na kwa kuwa ushirika na sisi utakuwa mtaalamu. Ni kwamba kuna jambo nyeti tunashughulika nalo, alafu hatutaliacha hewani. Kwa bahati mbaya mahubiri tulionayo sisi, hatufurahii watu wanapotushangilia, tunafurahia matokeo ya injili kwenye miili yao. Haleluya! Usikie vizuri na ushike vizuri maneno haya. Ni kwamba hapa hatutengenezi mazingira wakati wa kuhubiri watu wajisikie vizuri. Hapa tunatengeneza mazingira, hata ikiwezekana wakati wa kuhubiri usisikie vizuri, hata usielewe sawa sawa, lakini ukienda unakatiza mitaani, yale mambo moja baada ya jingine yaanze kujitokeza na kukusaidia, yaanze kujitokeza na kukufanya upite mahali ambapo ulikuwa unaishi huwezi kupita. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua kuna mambo yanatuliza sana, lakini lazima ifike mahali ulokole ukuvushe mahali ulipokuwa unalia usilie tena. Mahali ulipokuwa unajua siwezi kuvuka, ujikute unaweza ukavuka. Mahali ulipokuwa unajua siwezi kupita, ujikute unaweza kupita. Haya ndiyo tuliyoyajia kwenye mazingira haya. Na miongoni mwetu hapa kuna watu ambao mambo mengi tunayavuka. Kuna vivuko vingi tunavuka ambavyo dada zetu, mama zetu hawezi kuvuka, ambazo koo zetu haziwezi kuvuka. Mambo mengi yanayowaliza. Kuna watu hapa hatulii tena. Haleluya. Hatulii tena. Na tuna uhakika Mungu anaweza akakutakasa kweli kweli. Anaweza akakutoa, yani akakutoa mikononi mwa adui, akakutenga, akakuweka tayari kwa ajili ya kazi yake, na akakulinda katika mazingira aliyokuweka, kwa sababu Mungu hawezi kukitumia kitu kinyonge. Ndio maana mara kadhaa nimekuambia hata kusikiliza neno la Mungu ukiwa mgonjwa huwezi kusikiliza sawa sawa. Ndio maana hapa tuna falsafa ya kuomba sana. Kama hujaelewa, mtumishi wa asubuhi amegusia kidogo kazi ya yale maombi upande wa pili. Wewe angalia tunavyoanza maombi na baadaye tunavyomaliza, lazima utakuta kuna hali fulani nzito imeondoka kwenye mwili wako. Hii ni kwa sababu pia tunaamini maneno haya ya kwamba mgonjwa hawezi kusikiliza neno la Mungu kisawasawa. Na Yesu alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Cha kwanza, kabla hajawahubiri watu chochote, alihakikisha ameweka mikono yao juu ya wagonjwa, alihakikisha amegusa ama alihakikisha ametamka neno juu ya wagonjwa nao wamepata afya, kwa sababu alijua mgonjwa hawezi kusikiliza neno kwa utulivu. Bwana Yesu sana. Kama ni kusikiliza tu, atakutumiaje mgonjwa? Atakutumia, lazima atoe shida iliyoko juu yako. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo ni wataalamu fulani tulio na uhakika ya kwamba maelezo haya hayana hamasa, hayana uzuri kama ya wanasiasa, lakini yana uwezo kuliko ya wanasiasa. Hayana uzuri kama wanasiasa. Ingekuwa mwanasiasa fulani mwenye sifa hata robo ya sifa tunayokuwa nayo katika Bwana, angekuja Isyesye hapa, ungeona majirani wote hawako pale wanashangaa shangaa. Lakini mwenye sifa ndogo, robo ya sifa tulio nayo, lakini kwa sababu ya Mungu hutambulikana kwa jinsi ya roho. Mpaka wakati mwingine Mungu akujalie, mpaka wakati mwingine watu wengine waombe sana Bwana aweze kukufikia. Ndio maana unachelewa kuweza kuelewa. Ngoja nikwambie, kwa ajili ya mambo haya watu waliacha dunia. Paulo namnukuu mara zote na anapenda sana kurudia. Anasema kwa ajili ya uzuri usio na kiasi niliviona vitu vyote nilivyo navyo kuwa kama mavi, nikavitazama nikaona haviwezi kufanana na uzuri uliomo ndani ya Kristo, nikaviweka nyuma. Ndio maana hapa kanisani hatuna injili mara nyingi za kuhubiri kuhusu mali na magari, kwa sababu hata tukiwa navyo bado tuna nyakati nyingi ambazo tunavitelekeza ili tu tutafute kitu hiki, kwa sababu kitu hiki hakipatikani kwa sababu ya gari ulilonalo, hakipatikani kwa sababu ya hela ulizonazo. Na mara nyingi tunajua unapokuwa na vitu ndipo unapokuwa na hatari nyingi ya kukiendea, kwa sababu vile vitu vitakukamata. Mara nyingi wengi mnaosema kwamba sina nyumba, sina nyumba, mnasema nikija kuwa na nyumba nitatengamaa. Amina, nakwambia wengi walio na nyumba ndio wakati ambao wanaanza kuona ningeenda kwenye mkesha, lakini vitu vya ndani nani atabaki navyo?
Haziwasaidii kumkaribia Bwana, bali zinawasaidia kumvuta, kuwavuta, kuwarudisha nyuma. Wengi wanapenda kulala makanisani, lakini uangalia kwamba amekuja na gari amepaki nje hapo, anaona atatia huruma sana akiachama mdomo amelala, akipitiwa na usingizi. Kwa sababu hiyo anakuja anaomba kitajiri tajiri, ili asije akashinshia watu wakaja akamcheka, na hapo hapo anapishana na gari la mshahara. Kwa sababu mambo ya Mungu yanatakiwa uwe mnyonge, yanatakiwa uwe mtoto, usije na chochote na wala usitembee na chochote, bali onekane ni mdogo kuliko wengine wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Vitu vya Mungu kiujumla vinapishana sana na matajiri na wenye fedha. Kama hujui, lazima tajiri afike mahali angalau chochote alicho nacho, ndipo atauona mkono wa Mungu. Ndio maana wengi wao ili tu waone mkono wa Mungu, wengi waliamua kuvidondosha vyote walivyo navyo. Hawakuvidondosha kwa jinsi ya rohoni, walividondosha. Lazaro anakutana na Bwana kwa sababu alikutana na uwezo kamili. Acha injili tunazokutana, tunasema tumekutana na Bwana, bado umeshikilia mali na hizi mali zikiondoka, sijui nitakuwa mgeni wa nani. Nasema huko wokovu ambao mali inapoondoka, furaha inazidi kuongezeka ndani yako. Unasema sijui nimepokea kitu cha aina gani. Nataka ujue tumepokea wokovu wa aina nyingi, lakini uko mmoja ulio halisi. Waliupokea kina Lazaro, waliupokea kina Petro. Petro siku ile ile amevua samaki wamejaa, hata nyavu zinakatika, hata mtumbwi unataka kuzama. Alipouona uwezo ule, Yesu akamwambia nifuate sasa. Akasema, Bwana, mimi ni mwenye dhambi, ondoka kwangu. Akasema, kuanzia sasa hautakuwa mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa watu, nifuate. Biblia inataja akaacha samaki na mtumbwi pale pale. Akaona kitu hiki ninachokutana nacho ni zaidi ya samaki, ni zaidi ya mtumbwi, ni zaidi ya thamani ambayo ningeipata kupitia mtumbwi na samaki. Bwana Yesu sana. Zakayo amekutana naye, ameingia ndani ya nyumba yake, akaongea tu mambo kadha wa kadha pale ndani. Zakayo mwenyewe akainuka akasema, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa kuna mtu nimemnyang'anya nitamrudishia mara nne. Watu wakacheka. Yesu akugeuka kusema, na mimi unigawie kidogo za kuhubiria Injili, kwa sababu alijua fedha sio kana kwamba zina umuhimu kwenye kanisa kama vile zilivyotukuzwa kwa sasa. Kama fedha haina umuhimu kama ilivyotukuzwa kwa sasa, liko jambo lililo muhimu kanisani, yaani watu waliopondeka moyo, watu wanaonyenyekea wanaposikia sauti ya Bwana, watu wanaojiona si chochote si lolote, lakini wamefungua mioyo yao wakilalama kwa Bwana, wakisema Bwana ni wewe tuendesha maisha yangu. Watu ambao hata wakikataliwa na jamaa zao wanasema yuko Bwana atakayenikaribisha. Watu ambao wakidharauliwa wanaona sio kitu cha kushikamana nacho, wanasema Bwana atashikamana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Naomba.